Karibu sana mwanamchezo, niweze kukupitisha kwenye habari mbalimbali za michezo ambazo zimeweza kutokea siku hii ya leo. Baada ya klabu ya Simba kuweza kufuzu na kuingia kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, watu wamekuwa na hisia tofauti tofauti ama wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini siku ya jana mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji alikuwepo pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na baada ya mechi kuisha aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na akasema Simba haijakuwepo hapo kwa bahati mbaya tu, lakini ni mipango. Akasema miaka 5 yote ambayo Simba imeshiriki imekuwa na consistency ama imekuwa na mwendelezo mzuri ambapo imefika robo finali mara 3, lakini pia haijatokea tu overnight, yani usiku mmoja, lakini hii ni kutokana na uwekezaji ambao umewekwa, uwekezaji wa pesa, lakini uwekezaji wa muda vile vile. Leo hii Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika na kusema, familia yangu ya Simba, mwanzoni mwa msimu wa ligi niliandika hivi: kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa mafanikio kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara 5, tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa na kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu bora 12 Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma, tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele. Mapambano yanaendelea. Huo ni ujumbe wa Mohamed Dewji ambao ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia jana mimi nilikuwepo pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, aliweza pia kugusia kuhusu kuongeza wachezaji wengine wenye viwango vya juu zaidi kwenye kikosi hiki cha Simba Sport Club. Lakini swala la mwalimu alipoulizwa alisema Mgunda ataendelea kuwepo Simba kwa sababu anaipitisha Simba kwenye wakati mzuri sana, na endapo atapata muda basi atatafuta ili aweze kuonana naye na kuzungumza kuhusiana na mustakabali mzima wa klabu ya Simba, lakini hata kocha mwenyewe.